Tunaendelea na kipindi chetu cha mambo ya zama za mwisho. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza kabisa nipende kukusalimia kwa salamu bora kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa kutujalia kuwa na afya na wasaa na kutujalia kuwa hapa na kuzungumza na kukumbusha ujumbe ambao katufahamisha kuweza kukumbusha. Alhamdulillah, kwa kweli. Rehma na amani ziwaendee manabii wote wa Mwenyezi Mungu aliowatuma katika ulimwengu huu, na akamfanya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiye nabii wa mwisho katika manabii. Halikadhalika akamfanya Masihi bin Maryam alayhi salam kuwa ndiye mwanadamu pekee ambaye ataishi katika ulimwengu huu kwa vipindi viwili tofauti. Ndugu zangu, kipindi ambacho tuko nacho, Masihi Dajjal pamoja na Yajuj wa Majuj tayari wamekwisha kufunguliwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Lakini ajabu ni kwamba katika misikiti yetu watu ambao wamepachikwa katika misikiti yetu ni wale watu ambao hawaitambui asubuhi ni ipi, hawaitambui jioni ni ipi. Mbaya zaidi, sasa hivi wanakamsemo kao, wanasema hakuna kuingiza fikra zako katika dini. Yaani wanawakataza Waislamu wasitumie neema ya ufahamu, akili ambayo Mwenyezi Mungu kawapa kwenye kutafsiri au kufikiria, kwenye kufanyia fikra aya na hadithi ili waweze kupata ukweli. Mwisho wa siku leo Waislamu wengi wamezamishwa katika kushika tafsiri, waishi kwa tafsiri. Ndio maana leo mambo mengi yanaendelea duniani kutokea, lakini Waislamu wengi hawana habari nayo. Unashuhudia leo dunia tulionayo saizi, hivi vitu vyote hivi, magari, ndege, nini nini, watu walikaa chini wakafanya fikra, wakafanya tafakuri, wakafanya wakafikiria, ndio wakapata pointi za kutengeneza haya smartphone, magari, manini. Leo Waislamu wanakatazwa, hakuna kutumia akili yako kwenye kutafsiri mambo ya dini. Aisee, huu ni mtihani mkubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Suratul Baqara aya nambari 219, kitu kama hichi nafikiri bila shaka. Mwenyezi Mungu anasema namna hivi, Mwenyezi Mungu anabainisha aya zake kwa watu wanaofikiria. Azungumza namna hivi, tunawabainishia watu ili wapate kukumbuka wale wenye kutafakari. Aya zinazozungumzia jambo la tafakuri si moja wala mbili, nyingi ndani ya Qur'an. Allah anasema anawapenda mno watu ambao wanatafakari, wale ambao wanatafakari. Kama ukirejea katika Suratul Imran aya nambari 190, amezungumzwa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema kila anapoamka asubuhi, anasema hakika katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi ipo ishara kwa watu wenye kutafakari, watu wenye akili. Akili inakufanya unatafakari, na katika akili kila mtu kapewa akili yake, kila mtu kapewa ufahamu wake, kila mtu kapewa ufahamu wake. Allah kaongezea katika Al-Imran 191 anasema wale ambao wanapokaa wanafikiria kuumbwa vitu, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, na wanasema hakika Mola wetu mlezi hivi vitu hakuviumba bure. Huko ndio kufanya nini? Kufanya tafakuri. Kwa hiyo tunachopaswa kufanya baada ya kuisoma Qur'ani, tunabidi tufanye tafakuri, tujiulize hapa Mungu alikuwa anamaanisha nini kusema maneno haya. Lakini leo Waislamu wengi wamegandishwa kwenye kufuata tafsiri za maulama wao. Tena leo wanawafuata mashehe wao kuliko hata hiyo Qur'ani na Sunna yenyewe. Leo Waislamu wamewekwa katika mrengo wa kuwafuata mashehe wanawazuoni wao. Yaani umwambie kitu kwamba mwanazuoni wake kashamfanya kwamba ndiye rabi, hakosei. Mwanazuoni wake amekamilika kila idara, ana elimu zote. Subhanallah. Ndio Waislamu wapo huko saizi. Kwa ndio maana sasa hivi kuna tukio la kufunguliwa kwa Masihi Dajjal, Waislamu hawana habari nalo. Leo kuna Waislamu hawana hata habari kwamba saizi tupo katika zama za mwisho. Kuna Waislamu hata tukisema kwamba Yajuj wa Majuj, tumezungumzia darasa yake ya Yajuj wa Majuj wamefunguliwa kwa dalili kadha wa kadha, tukagusia dalili kibao sana. Wapo Waislamu watapinga, watakwambia hawajafunguliwa hao Yajuj wa Majuj. Wapo namna kama hiyo.
Kwa sababu wanataka mpaka shekhe wake au mwanazuoni wake ndio waseme, sio wengine. Mwanazuoni wake ndio waseme. Endelea kusubiria ndugu yangu. Kwa ndugu zangu, leo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na dalili miongoni mwa dalili kubwa sana za kiyama, dalili ya kufunguliwa kwa Masihi Dajjal. Awali ya yote, watu inabidi wafahamu kwamba Masihi Dajjal ni nani na Ibilisi ni nani, au tofauti wa Masihi Dajjal na Ibilisi ni upi? Kikubwa ni kwamba Masihi Dajjal ni binadamu, ila Ibilisi yeye ni jini, kama ambavyo Qur'ani inaripoti kwamba hakika Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Tulipoamrisha malaika wamsujudie Adamu alayhi salam, malaika wote walimsujudia isipokuwa Ibilisi. Hakika yeye alikuwa miongoni mwa majini. Lakini Masihi Dajjal yeye ni mwanadamu. Masihi Dajjal yeye ni mwanadamu. Utofauti wake Masihi Dajjal na sisi wanadamu wengine ni kwamba Masihi Dajjal yeye ni kipofu wa jicho moja. Upofu wa jicho moja uliozungumziwa hapa ndugu zangu, sio hili, sio macho yanaonekana haya, sio hili. Ifahamike mwanadamu ana macho aina mbili. Kuna macho ya nje na kuna macho ya ndani. Hiyo roho ambayo iko ndani yako, ambayo ndio wewe, inaona, ina macho hiyo roho na ina masikio pia hiyo roho ambayo ndio wewe. Huu wa nje ni mwili ambao tunaonana mimi na wewe, nao una macho na una masikio. Huu mwili ni kama chombo tu, unaonyesha reaction, una react kile ambacho kinaamrishwa na roho. Ndio maana leo roho ikishaondoka katika mwili, basi mwili hauna kazi tena. Kwa unavyoona hicho ambacho una uwezo ukifanya nje, basi hata ndani yako kina uwezekano kwa mara 7 hata 10 na ngapi zaidi. Kwa roho pia nayo ina macho, mwili pia una macho. Mwili ni kifaa tu. Kwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba Masihi Dajjal ni kipofu wa jicho la kushoto, wa jicho la kulia, alikuwa akitufahamisha kwamba Masihi Dajjal yeye hana hii roho ya ndani. Na ni kweli Masihi Dajjal yeye ni jasadi. Kirejea kwenye surati Sad aya nambari 34, Dajjal ametajwa pale. Allah anasema tuliweka mwili bila ya roho katika kiti cha Nabii Suleiman. Huyu ni Masihi Dajjal katajwa pale. Masihi Dajjal yeye ni jasadi, yeye hana roho. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Masihi Dajjal ni kipofu wa jicho la kulia, kwa maana Masihi Dajjal yeye hana roho. Wapo Waislamu wanamngojea Masihi Dajjal aje akiwa kipofu. Endeleeni kumsubiria huyo Dajjal, lakini sisi watu wa imani roho zetu zinatuambia dhahiri ya kwamba Masihi Dajjal atakuwa ni mtu wa kawaida tu, hatakuwa na jicho kipofu kwa jicho lolote, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maelezo yake ya kuelezea atakapokuwa akionekana, kaelezea ni kijana mmoja mtanashati, ana mwili wa mazoezi, maana yake ana kimwili kidogo kimejengeka kimazoezi, six pack safi. Kwa mantiki hiyo ni kwamba handsome yoyote hawezi kuwa kipofu. Kipofu hawezi kuwa handsome. Hawezi kupatikana mtanashati kipofu. Sidhani kama huko kwenu yupo. Kwa hiyo Masihi Dajjal atakuwa sio chongo wa jicho la nje, bali hana jicho la ndani, ni jasadi. Tuseme kiufupi, Masihi Dajjal ni kama vile virus tu Allah ameitengeneza kwa ajili ya kuwajaribu waja wake. Ndio maana atakapouliwa tu, kwa heri, habari yake imeishia hapo. Atakapouliwa habari yake imeishia hapo. Watu watasema kama hana roho mbona atauliwa? Ndugu zangu, hata mti nao pia unakufa. Mti hauna roho lakini unakufa. Samaki hana roho ila anakufa. Hana roho ila anakufa. Kwa hivyo Masihi Dajjal mwili pia nao utakufa. Atakapokamatwa na Masihi bin Maryam alayhi salam atauliwa. Kwa hivyo ndugu zangu, Masihi Dajjal ni kipofu kwa maana hana roho. Ndio maana mwisho wa siku mambo ya kiimani, mambo yale ya kuwa na huruma, huyu bwana atakuwa hana. Umeona mama, matukio yake atakuwa ya kikatili sana atakapokuwa ameonekana katika macho ya watu.
Atamkata mtu na msumeno kuanzia ni cha bila hata kuogopa. Hana ile hofu, sababu imani yeye hana, roho hana. Kwa hivyo Dajjal yuko hivyo ambavyo tumeelezea. Halikadhalika kipindi tulicho nacho tunasema Masihi Dajjal alifunguliwa, tukiwa tuna maana ya kwamba zipo ishara nyingi zinazoashiria kwamba Masihi Dajjal kwa sasa kafunguliwa kwa mujibu wa maelekezo ya Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kipo kisa maarufu sana kinasimuliwa na wapokezi wetu wa hadithi kinachomzungumzia yule kijana Ibn Sayyad. Huyu kijana alikuwa ni kijana miongoni mwa vijana wanaokaa katika maeneo ya Madina. Wakati mmoja Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliongozana na alipataga habari kwamba kuna kijana na mambo ya kitofauti na jamii ya pale, ana mambo fulani kidogo coded, mambo kidogo yanamshangaza yani jamii inayoizunguka pale. Sasa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akapata nafasi wakati mmoja akasema twende huko kwa huyo kijana, akamchukua Saidina Umar radhiallahu anhu, wakaenda pale. Baada ya kufika pale wakawa wanamhoji maswali, kijana hakuonyesha ushirikiano, alikuwa akimjibu Mtume kwa dharau. Basi Saidina Umar akawa anataka amkate kichwa yule kijana amuue, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usifanye hivyo Umar, huyu kama ni Dajjal huyu wewe huwezi kumuua, lakini kama sio yeye basi utakuwa umeua nafsi pasina ya haki. Hapa tulipatisha picha gani? Ishara gani tulikuwa tunapewa? Na ikumbukwe kipindi hichi kilikuwa ni kipindi cha mwishoni kabisa, kinaelekea ukingoni kwenye mwisho wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi hichi cha mwisho katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ndio kipindi alichosema Yajuj wa Majuj wamefunguliwa, kwa sababu msimulizi wa hii hadithi alikuwa ni Zainab binti Jahsh radhiallahu anha. Huyu ni mkewe ambaye kamuoa mwishoni mwishoni mwa uhai wake. Kwa kipindi hichi cha mwisho tulikuwa tunapewa ishara kwamba Masihi Dajjal yu karibu sana kuweza kuachiliwa. Halikadhalika hili likaja likatiliwa mkazo na hadithi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa Tamimu Dar. Huyu Tamimu Dar pamoja na wenzake walikwenda wakapigwa na, walikuwa katika bahari, wakapigwa na wimbi, la maji, wakajikuta mara wako wamezungukana wakiwa wako kwenye kisiwa fulani. Wakati wanainuka pale, wakapata kuona mtu fulani jasusi anafuatilia, anaangalia, anakagua kagua pale. Sasa yule mtu akaja akawafuata pale, akawa anaongea ongea nao, akawaambia twende nini wapeleke kwa mtawala wa ile eneo. Basi wakachukuliwa pale wakapelekwa kwa mtawala wa ile eneo. Hapa tulipewa picha kwamba miongoni mwa sifa za wakazi wa kile kisiwa walikuwa ni majasusi. Baada ya kwenda kule, masahaba anamsimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika baadhi ya maulama wetu wakubwa wanasema hivyo. Sasa baada ya kwenda kule wakamkuta mtu ambaye nywele zake zimefunika kichwa, kapigwa minyororo. Yule mtu baadaye akajitambulisha kwamba mimi ndiye Masihi Dajjal. Kwa maana kwamba kipindi hichi cha mwisho cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufunguliwa kwa Dajjal kulikuwa kupo karibu, lakini alikuwa bado yani yupo katika kizuizi. Sasa Dajjal akatoa ahadi akasema, mnaiona ile miti pale ile miti ile mitende pale Baisan, Baisani ya leo ni inaitwa Jordan. Akasema naam, tunaiona. Akasema basi mimi nitakapotoka basi ile miti ile mimi nitaikausha yote, nitainanili, nitaiharibu haribu. Akasema mnaiona ile Bukhairati Tabari? Wakasema ndio tunaiona Bukhairati Tabari. Akaambia sawa, mimi nitakapoachiliwa tu ile maji yote nitakausha. Nielezeeni kuhusiana na mtume ambaye hajui kusoma. Wakasema wewe Muhammadi. Ndio akasema kajua yeye ndio yeye huyo. Akaambia basi ole, ole, ole wenu basi, ole wenu, labda yule ambaye atamfuata huyo atakuwa amesalimika, atakayemfuata huyo mtume. Mnaiona ile miji? Dajjal akaendelea, mnaiona ile miji miwili pale mitukufu, Maka na Madina manake. Wakasema naam, tunaiona ile. Akasema mimi nikitoka hapa nitatembea sehemu zote isipokuwa ndani ile miji sitokanyaga.
Sasa tukitaka kujua kwamba Masihi Dajjal sasa hivi kashafunguliwa yupo, inabidi tujiulize ahadi alizozitoa hizi zinafanyaje kazi katika mazingira ambayo tuko nayo. Kumbuka Masihi Dajjal alitoa ahadi akasema kwamba atakapoachiliwa ataenda kuharibu mitende katika Baisan au Jordan ya leo. Sasa fuatilia hali ya mitende, zao la mitende katika nchi ya Jordan kwa sasa, ndio utajua maneno ya Dajjal yanafanya kazi au hayafanyi kazi. Fuatilia ahadi yake aliyoitoa ya kwenda kulikausha ziwa la Bukhaira Tabari au Sea of Galilee ya leo, kina cha maji yake kilivyoporomoka kuwa kiko chini zaidi, ndio utagundua kwamba hizi kauli za Dajjal zinafanyaje kazi. Ndio utajua kwa nini tunasema Masihi Dajjal kashafunguliwa. Halikadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atakapofunguliwa Masihi Dajjal zipo ishara zake mtakazokiziona, yani atakuwa ana uwezo wa kuzifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Masihi Dajjal atakuwa na uwezo wa kufufua watu, atakuwa na uwezo wa kwenda baharini na asizame, maji yamuishie kwenye magoti. Atakuwa na uwezo wa kuwapandia watu mimea asubuhi watu wakala jioni. Atakuwa na uwezo wa kuita mvua. Sasa ndugu zangu, tujiulize, hizi sifa zote hizi ambazo Mtume kazitaja hizi anazo Allah peke yake. Itakuwaje Dajjal awe na uwezo nazo hizi sifa, ikiwemo kuita mvua, kufanya mvua inyeshe? Allah ndo anaweza kufufua mfu. Allah ndiye anayeweza peke yake. Allah ndiye anayeweza kufufua mtu, hakuna anayeweza kufufua mtu zaidi ya Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatufahamisha nini au alikosea? Kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekosea ni miongoni mwa kufuru kubwa sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam haongei neno ila kateremshiwa na Allah. Kwa hivyo Mtume ni dhahiri kwamba hadanganyi, kwa sababu anapozungumza ashafahamishwa. Kwa hivyo ni sisi tutulize akili zetu kumuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wananiulizaga wanasema, kama Dajjal kafunguliwa, mbona saizi hatumuoni? Labda niwafahamishe ndugu zangu kwamba Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametubainishia ya kwamba Masihi Dajjal kabla ya kuja na kabla ya kuonekana na macho yetu, kwanza kabisa atatengeneza siku zake na atapitia katika hizo siku zake katika awamu tatu kabla ya kuja katika mfumo wetu. Rejea katika hadithi inayopatikana ndani ya kitabu cha Imamu Muslim, hadithi nambari 2940. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Masihi Dajjal ataishi duniani katika siku 40. Katika hizo siku 40 patatanguliwa na siku tatu za mwanzo ambazo ni siku moja kama mwaka, na siku nyingine ni siku moja kama mwezi, na siku nyingine ni siku moja kama wiki. Maswahaba akauliza Mtume, hivi siku moja kama mwaka mimi nikiswali swala zangu tano zatimia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fikirieni, pigeni hesabu. Mtume alikuwa sio kwamba hawezi kuwajibu pale, hapana, lakini alitoa mwanya, pigeni hesabu, kwa sababu alikuwa anajua wanakuja watu ambao sio hawa ndio walengwa wangu mnaowaambia. Kwa hiyo akatoa mwanya, piga hesabu, yani tafakarini. Sasa leo mlango wa kutafakari kumeshauriwa kwa Waislamu. Waislamu wanaendeshwa kwa tafsiri. Leo Waislamu hawaendeshwi kwa kufikiria vitu vile aya za Mwenyezi Mungu na utukufu wa Allah, bali wanaendeshwa kwa tafsiri. Ndio maana leo hatuwezi kuona watu wakitafakari na kutaka kujua yuko wapi Dajjal kwa sasa, hadithi hizi ziko wapi, maana zake, tafsiri zake za undani zikoje? Kwa hivyo tukapewa mwanya tufikirie. Ndugu zangu, sisi ufafanuzi wetu kwenye hii hadithi ni kwamba Masihi Dajjal ni kweli. Masihi Dajjal zitatangulia fitna zake kuonekana kabla yeye kuonekana. Mtume anasema Dajjal atakuwa na siku zake kabla ya kuingia kwenye zile siku zetu ambazo kazitamka pale ni vipindi vile vitatu. Sasa ndugu zangu, vile vipindi vitatu vyote ndio hivi ambavyo mimi na wewe leo tunaviishi.
ambapo tayari kipindi cha kwanza kimeshapita cha siku moja kama mwaka. Hichi kipindi Masihi Dajjal alikuwa akitumia Uingereza, London ya leo, kwa sababu kile kisiwa ambacho Tamimu Dari na wenzake walizindukia pale, kile kisiwa kwa lugha nyepesi tunakiita London au Uingereza ya leo, kwa sababu moja ya sifa za wakazi wa kile kisiwa walisema ni yule jasus, yani wapelelezi sana, wana intelligence ya upelelezi. Na tukiangalia katika historia, watu ambao walioanzisha au waliongoza katika upelelezi au kuwa na magenius katika upelelezi ni London. Na London ndio kisiwa ambacho Yaajuj wa Maajuj kilikuwa ndio cha kwanza, nchi ya kwanza kule kwenda kujenga mji wao wa Yorkshire. Kwa ni dhahiri baada ya Yaajuj wa Maajuj kwenda kule England, walikutana na Masihi Dajjal, wakapanga mipango yao. Yaajuj wa Maajuj lengo lao ni kutawala dunia, waeneze ufisadi wao. Masihi Dajjal lengo lake ni kutoka pale aje katika ardhi takatifu. Kwa mambo yakawa yameivana. Kwa Masihi Dajjal akaanza kuwatumia hawa Yaajuj wa Maajuj, akaondoa dola ya Kiislamu, akaondoa uchumi wa Kiislamu, akaondoa mambo mengi ambayo yalikuwa yakitokana na Allah duniani na kuweka upagani wake mpaka hii leo tunavyoona dunia inaendesha kipagani, kuanzia elimu, kila kitu. Siku za Masihi Dajjal ndio hizi ambazo zinaanza saa 6 mpaka saa 6 usiku, na siku zetu wanadamu zinaanza asubuhi baada ya kupambazuka. Siku yetu inaanza kwa jua na inamalizika kwa jua, lakini siku ya Dajjal inaanza saa 6 usiku inamalizika saa 6 usiku. Ni mtihani mkubwa sana, kuna watu wengi hawafahamu hichi kitu. Kwa ndugu zangu, Masihi Dajjal baada ya kuja, baada ya kufunguliwa sasa, moja katika fitna zake ambazo kaziunda ni hii teknolojia. Kupitia teknolojia Masihi Dajjal anafanya vingi sana ambavyo Mtume alisema atakuwa na uwezo wa kuifanya. Hii teknolojia sisi tunaiita dabbat. Moja katika fitna zake sasa ndio akaunda hii teknolojia ambayo leo inamsaidia mambo mengi sana katika ulimwengu ambao tuko nao kwa sasa. Kwa sasa Masihi Dajjal ana uwezo wa kufufua mtu kwa kutumia teknolojia. Atakapokuja Masihi Dajjal atakuwa na uwezo wa kukufufulia mtu kupitia teknolojia. Leo Dajjal kashaanzisha operation yake au programu yake. Kazi yake saizi inafanya kwa kutumia Yaajuj wa Maajuj ambao ndio askari wake ambao wameenea kila kona ya dunia. Sasa hivi Dajjal ameshaanzisha programu yake inaitwa hologram, ambako kupitia hii programu mtu ana uwezo wa kufanyaje kuletewa picha ya taswira ya mtu wake aliyekufa hata miaka ya nyuma huko. Tumeshuhudia pale 2014 pale Marekani palifanyika tamasha na aliyekuwa akiperform pale ni Tupac, japo Tupac alifariki toka mwaka 1996. Hii teknolojia ya Masihi Dajjal ya hologram ndio itakayokuwa ikitumika katika kukuletea taswira ya mzazi wako au mtu wako aliyekufa huko nyuma, ila hutaweza kumshika yeye kwa kuwa ni taswira tu. Hasa kutokana na watu imani zitakuwa zimeshakufa kama ambavyo saizi zinaendelea kufa, itakuwa ni rahisi sana watu kuweza kuamini na kuingia katika mtego huo. Halikadhalika Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akasema usafiri utakaokuwa ukitumika katika kipindi cha Masihi Dajjal utakuwa ni punda mwenye masikio marefu kwa dhiraa 40. Yule punda ana kasi kubwa kuliko mawingu. Ndugu zangu, hili swala alihitaji uwe na PhD ili kujua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitufahamisha usafiri ambao leo hii unaitwa ndege. Yale masikio marefu dhiraa 40 alikuwa akifananisha sawa na zile ngao za ndege, enga zile. Na ndege ndio ina kasi kuliko mawingu. Ndege ndio ina kasi kuliko mawingu. Kwa kama usafiri huo upo, ni dhahiri atakayeutumia pia naye yupo, ambaye ndiye Masihi Dajjal. Yupo tu katika sehemu zake, anasubiria saizi akamilishe prosesi zake za kuweza kuweka mambo sawa pale ardhi takatifu. Ndio maana saizi pale anawatumia Yajuj wa Majuj kuhakikisha kwamba anateka lile eneo lote, wanajenga nyumba yao pale ili ajitokeze, ajidhihirishe sasa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza akasema tena ya kwamba Masihi Dajjal katika kipindi chake atakuwa na uwezo wa kuingia baharini na maji yakamuishia kwenye magoti. Ndugu zangu, watu wanafikiria labda Dajjal itakuwa ni litolu lijitu la kweli kweli. Mtihani mkubwa. Ndugu zangu, leo kuna teknolojia inayomfanya mtu anaingia baharini na kutoka bila shida yoyote, bila kufa. Leo kupitia teknolojia Masihi Dajjal yani atakuwa na uwezo wa kuingia baharini na kutoka bila shida yoyote, kwa sababu wana teknolojia yao mpya, wana mambo yao haya ya kutumia mitungi ile vile manowari sio na vita vile. Nakumbuka juzi pana ajali ilitokea hapa, ile manowari ile ya Titan iliyoua mabosi wale wangapi? Dajjal atakuwa na uwezo wa kuingia kupitia zile zinampeleka hafi na anarudi juu kama kawaida, wala azami wala hafi. Hii ndio maana kwamba Dajjal atakuwa anafikiwa na maji magotini. Haikuwa na maana kwamba Dajjal atakuwa anaingia anasimama baharini. Shekhe, itakuwa ni mtu la aina gani? Bahari na kina kirefu, mtu asimame maji amishie magotini, atakuwa ni mtu wa kumuona hata neno lake ili kafiri hapa mtalisoma kweli? Hamna ataweza kulisoma. Kwa ndugu zangu, kwa leo tumeishia hapa kwenye kumzungumza Masihi Dajjal. Katika wakati ujao tutamzungumza zaidi, yako mengi ya kumzungumza katika wakati ujao inshallah tutamzungumza zaidi Masihi Dajjal nani na yukoje. Weka jicho lako kwa pamoja nami inshallah katika kipindi kijacho. Nikutakie kila la heri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.